Hii ni taarifa ya kusikitisha ambayo imeandikwa kupitia tovuti ya gazeti la Habari Leo ambayo inasema watu wanane waliokufa kwenye ajali ya gari wilayani Biharamulo mkoani Kagera, wakiwemo watano wa familia moja, wamezikwa katika kijiji cha Nyamalagala kata ya Lusahunga wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Diwani wa kata ya Lusahunga Amos Madebwa alisema kijiji hicho kimepata simanzi kwa kupoteza watu wanane akiwemo mama na wanawe wanne. Madebwa alisema taarifa alizozipata kwa majirani na marafiki wa karibu wa familia ni kuwa mama huyo Jessica Leonard mwenye miaka 45 alitoroka usiku wa manane ili kumkimbia mumewe mwenye miaka 80 kutokana na masuala ya kifamilia. Alisema Jessica hakuacha mtoto nyumbani kwa kuwa mwaka jana alifiwa na mtoto, akabaki na watoto wanne ambao amekufa nao kwenye ajali. Majirani wanasema mama aliwakimbiza watoto kwenda Ngara ili kuepukana na ugomvi na mumewe ambaye kwa sasa ana miaka 80, alisema. Kamanda wa polisi wa mkoa huo William Mwampaghale alisema jana kuwa ajali hiyo ilitokea Julai 11 saa 1 usiku eneo la Busiri, barabara kuu kutoka Lusahunga kwenda kata Nyakahura wilayani Biharamulo. Waliofariki dunia ni Nyawenda Bihela ambaye ni dereva na mmiliki wa gari dogo, Michael Charles na Majaliwa Kanundo ambao walikuwa wasindikizaji. Watoto waliokufa na mama yao wakienda Benako wilayani Ngara ni Margaret Sekanabo mwenye miaka 14, Adidas Sekanabo mwenye miaka 12, Zabron Sekanabo mwenye miaka 6 na Vestina Sekanabo mwenye miaka 4.